Sana Baba Vika General wa jimbo letu la Bagamoyo na paroko wa parokia ya Mtakatifu Benedikto Abate Wazo, Mheshimiwa Baba Paroko Msaidizi Padre Renatus Malili, Mheshimiwa Baba Padre Protis, Mheshimiwa watawa waliopo hapa, waumini wote, kwa namna pekee watoto wetu hawa wanaopokea sakramenti ya kipaimara na komunio takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Katika Dominika hii tunaadhimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Hawa ni watakatifu ambao tunawaona ni nguzo mbili za kanisa. Katika masomo yetu tuliyoyasikia leo katika sherehe hii, yatusaidie sisi sote kutafakari vizuri wajibu wetu kama Wakristo na vile vile kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, namna tunavyoyatimiza yote tunayoagizwa na Kristo mwenyewe ambaye ndiye mfalme wetu na ndiye kuhani wetu na mchungaji mwema. Katika somo la kwanza tunayaona mambo mawili tunayoweza kuyatafakari yakatusaidia sisi katika siku hii ya leo. Tunamwangalia kwa namna ya pekee Herode. Tunaona huyu mtu huyu ni kiongozi. Kiongozi huyu tumesikia katika somo hili ameanza kuwafuatilia mitume. Akaamua Yakobo, akaona wanamshangilia. Kama leo tunaweza kusema wanasema viva, hongera. Akaona inafaa, akamkamata Petro. Herode anaongoza kwa kufuata ushabiki, kwa kusikiliza watu wanasema nini, anawapendezesha watu. Na hili ni tatizo. Si swala la kuwapendezesha watu, ni swala la kuishi ukweli, ni swala la kuishi uhalisia. Kama kiongozi, kufuata misingi ya uongozi na hivyo kuyatimiza yale ambayo ni muhimu katika maisha. Tumeyasikia katika kipindi hiki sifa za ajabu, na watu wako tayari kujiita chawa. Mimi ni chawa wa fulani, na yule ambaye anaambiwa ni chawa fulani, naye huyu anasema huyu ni chawa wangu. Mara nyingi niwahi kusema kwamba jamani, chawa anaishi kwenye uchafu na wanakula uchafu. Kwa yule anayepokea chawa ni yule ambaye ni mchafu, na hili ni ajabu. Na ndio maana mwisho wakati tunatengeneza watu ambao ni feki, ambao hata roboti linaweza likafanya vizuri kuliko mwanadamu mwenyewe. Tunategemea kwamba elimu itusaidie sisi kwanza kujua Mungu na kuwa na hofu naye, lakini elimu, na mtu anaweza akasoma sana akawa na madoktoreti yake, lakini ni chawa. Hii inatutesa, na ndio maana tunatengeneza jamii ya ajabu, na viongozi wengi wanaongozwa kwa ushabiki au kwa ajili ya sifa, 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 kumpa sifa mtu mmoja mmoja na kusahau wajibu wake ni nini. Hili ni tatizo. Wewe umepewa waziri wa maji, lakini macho yako yote rais, rais, rais ndiye amefanya, rais ndiye amefanya, rais ndiye amefanya hiki hiki na wewe umefanya nini kama waziri? Maanake umeweka kama picha pale.
Hili ni tatizo. Ujielewe na ujitambue, ndio maana unafanya. Unakuwa mbunge, unajua kabisa kuwa mbunge ni kuwakilisha wananchi wangu sehemu ile ninayotoka, lakini wewe ni sifa sifa sifa. Sasa wamekutuma kasifie. Hili ni tatizo, na ndio maana tunapoomba haki na amani tunamaanisha haki na amani itendeke, kwa sababu tunatesa watu kwa ajili ya kusifia kusifia kusifia. Katika maisha yetu, yule ambaye anakukosoa ni rafiki yako, anakupenda kwa dhati kabisa kutoka moyoni na hataki upotee. Yule anayekusifia kila siku, kae chini kwanza ujifikirie, sifa hizi ni za namna gani? Wewe ni binadamu tu, anayestahili sifa ni Mungu. Huyu ndiye asifiwe, apewe kila kitu, ni mtakatifu, hana kosa, hana. Lakini wewe sio Mungu, wewe ambaye huna makosa. Kwa nini usikosolewe? Kwa nini usiambiwe ukweli ili uweze kutenda vizuri zaidi? Ndio tunachotaka. Ndio matokeo yake sasa kuna kutishiana, kuna kufanya nini? Jamaa, tuishi uhalisia. Hii ni kawaida. Ukiangalia historia, ukiangalia siasa, siasa si uongo. Uwezo kumtenganisha mwanadamu na siasa, kwa sababu siasa inapatikana katika familia, siasa inapatikana popote pale mnapokaa pamoja wawili. Lazima muwe na mwongozo unaowaongoza katika kuishi vizuri na kunia pamoja. Ni muhimu hayo. Sasa Herode yupo. Sasa tabia ya Herode mbaya, anaua watu hawa kwa sababu anasifiwa, anafuatafuata hawa mitume kwa sababu anasifiwa. Hili ni tatizo ambalo linatualika sisi kutafakari vizuri, tunaelekea wapi ili tuishi uhalisia. Na kama unachaguliwa kuwa kiongozi, wewe uwe ni mtumishi wa kuwatumikia watu wako wale ambao umepewa uwaongoze, si kwa ajili ya kuwatesa, si kwa ajili ya kushabikia, ni kwa ajili ya kusaidia. Ndio maana tunapoongozana, maana yake tunasaidiana. Kwa hii ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili katika somo hili ndio tunaona Petro, tunaona kanisa. Petro amekamatwa, yuko ndani ya gereza, lakini kanisa halijalala, linasali kwa ajili ya Petro, linasali kwa ajili ya Petro. Na kama linasali kwa ajili ya Petro, tunaona nguvu ya sala. Wakati linasali kwa ajili yake, malaika anatumwa kwa Petro kumkomboa, kumweka huru. Tumeambiwa anamgusa, anamwambia amka, nifuate, ninakoenda uwe nami. Na tunamwona anamwelekeza, mwisho wakati anatoka. Nguvu ya sala. Upande mwingine minyororo ya maisha ambayo inamfunga mwanadamu, haelewi tena afanye nini. Upande mwingine nguvu ya sala. Huyu anaombewa ili aondokane na minyororo hii, awe huru. Na haya tunayaona kwa Petro. Sasa alipoguswa, minyororo ilimwacha, akawa huru, akamfuata malaika mpaka lango la nje, akatambua niko huru, akawa katika akili yake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, nguvu ya sala, kuombeana ni muhimu sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu wewe mwenyewe huwezi ukajiganga, unahitaji mwenzako akusaidie. Na ndio maana katika maisha yetu tuna eneo ambalo tunasema kwamba jamani, ni eneo la ujinga. Ujinga si kwamba ni tusi, ila Kutofahamu mimi nikoje, lakini watu wanatoa maoni juu yangu, wananiambia una majivuno, wananiambia una kiburi. Nisianze kujiinua na kuanza kuwakandamiza hawa ambao wananisaidia. Pia nikae nitafakari, nijifunze katika eneo hili la ujinga katika maisha yangu, nijifunze vizuri, nijirekebishe. Na ndiyo maana mwanadamu yule ambaye anapenda kuelekea katika utakatifu ni lazima atambue udhaifu wake. Unapotambua udhaifu wako, ndiyo safari yako kwenda kwenye utakatifu, na ndipo neema za Mungu zinatenda kazi kwako ipasavyo. Na ndio maana kujitambua, mimi ni binadamu, mimi ni mdhaifu, mimi nahitaji msaada wa watu wengine, ambayo ni fadhila ya unyenyekevu, kwamba anajitambua hivyo, nahitaji wenzangu, nitakuwa vizuri kumwelekea Mungu kuliko kwamba mimi ni mtakatifu, mimi ni malaika, mimi tayari nina mabawa, naishi katika ulimwengu ambao sio huu. Na mwisho wakati utaona kabisa kwamba wewe unadidimia zaidi, unaenda kaburini. Na ukizubaa, pamoja na kwamba unao uhai wa kibinadamu, watu wanasema kiroho wewe upumzike kwa amani, kwa sababu hujielewi. Lakini kwa kusaidiana, kwa kusikiliza maoni, utaenda mbele. Na ndio maana tunayaona hapa Petro, kama Petro alikuwa juu anaota, yuko gerezani na minyororo yale, lakini minyororo imemwacha, yuko kwenye ndoto, lakini anaenda nje alipoachwa huru sasa, na anatambua niko huru. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapotafakari hili tujue kwamba tuna gereza kubwa katika maisha yetu wakati mwingine, gereza la uoga, kukosa ujasiri, na kwa sababu hiyo kufanya maigizo ya maisha. Ni gereza, tuko ndani ya minyororo. Wakati mwingine dhoruba ya maisha, huzuni tunazozipata, mahangaiko, pengine tumetendwa na watu wengine ambao walikuwa ni wakaribu, wale ambao tuliwategemea, lakini wametutenda. Tuko katika huzuni, nikagereza hapo. Lakini ndio maana kila mara tunasema tunaweka nia za misa. Ukisikia hapa tunaombeana, anapeleka nia yake kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya familia yake, anapeleka nia yake kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuombea watoto, kwa ajili ya kuombea mitihani, kwa ajili ya kuombea shughuli zake na biashara zake. Yote haya tunaombea kwa sababu ni muhimu. Sala za kuombeana ni muhimu. Kanisa la wakati ule wa Petro halikulala usingizi wakati Petro yuko gerezani, liliomba, na ndio maana Petro aliwekwa huru, aliwekwa huru. Na tukiangalia hili tunaweza tukalinganisha na safari ya Waisraeli kutoka utumwa wa Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Tunavyomwangalia Petro anaongozwa kutoka gerezani kwenda katika uhuru wa kweli. Anaongozwa na malaika, na wale Waisraeli waliongozwa na Mungu mwenyewe. Tunaambiwa katika somo hili kwamba Petro aliambiwa, amka, jiandae, jifunge mkanda wako, vaa viatu vyako, nifuate. Na tukiangalia Waisraeli walipokuwa wanatoka, jiandae, mule huyu mwana kondoo huyu wa Pasaka, mmesimama, mmejifunga vizuri, tayari kwa safari, mnawekwa huru. Na sisi vile vile katika hili tuwekwe huru kwanza kwa sala, tuwe watu wa sala, tuombeane na tusaidiane. Sala zenyewe pamoja na kusaidiana ni sala, tunaongozana ni sehemu ya sala, ni wajibu. Mtakatifu Agustino anasema hatujui Ni nani atakayeenda mbinguni? Na kwa sababu hiyo kuongozana ni muhimu. Na katika kuongozana, Agustina anatumia neno zito, kukaribia ni utume. Kukaribia kwa upendo ni utume. Tunampenda huyu asipotee, tunataka aende mbinguni. Kwa kukaribia kule nafanya utume. Huu ni utume wangu mimi kama binadamu na maneno yangu dhaifu haya katika kukaribia huko, lakini kuna muunganiko na kazi ya Mungu ambayo inatenda kazi ndani ya huyu ambaye amekosea. Kwa hiyo kazi yetu ya utume na kazi ya ndani ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu ni kumwokoa huyu mwanadamu kwenda mbinguni. Yeye ndiye Mungu huyu anafanya kazi hiyo kwa neema zake kumbadilisha mtu. Na kwa sababu ya kukemea, kukaribia kunaendana vile vile na neema ya Mungu. Makaribia na neema ya Mungu vinaenda pamoja, kwa sababu makaribio haya yanaendana vile vile na upendo wa Mungu. Lakini kusema kila kitu tu na kushabikia shabikia tu, tunapotezana. Sio kafikiri kwamba unafanya vizuri, ndio unalinda nafasi yako. Sasa wengi wanafanya hivyo kwa kulinda nafasi, wasije wakaninyang'anya uwaziri wangu, wasije wakaninyang'anya ubunge wangu. Kwa lazima niseme tu, hata kama hakuna leo niseme nishangilie. Ni kama uko kwenye mpira, wewe mshabiki wa mpira. No, tunapotea hapo, hatufanyi kazi yetu. Tutaulizwa na Mungu mwenyewe, mbona hukutimiza utume wako? Angalia wewe umempoteza huyu, ameenda kusiko hukumwambia yale ambaye alikuwa anatenda vibaya kwamba amekosea, kwa hiyo aende njia hii, wewe ulikaa kimya. Kwa hiyo hii tunapoadhimisha sherehe hii ya mitume tujifunze hiyo. Lakini katika somo la pili vile vile tunaona uhitaji wa ujasiri, uhitaji wa nguvu, uhitaji wa kuwa na imani thabiti. Tunamwangalia Paulo anavyoongea hapa, anaweza akatamka haya si kwa sababu anajisifia, ila anaongea na kujivunia katika Kristo, kwa sababu anaangalia mbele, lengo. Lengo la maisha yangu ni nini? Tukiangalia katika somo hili lengo, Yesu anamsubiri kule mwishoni, na yeye anahakikisha kwamba afikie ile, amkute yule. Na katika kumkuta yule anahitaji mikakati, anakuwa na mpango mkakati wa maisha yake, na kuwa na mpango mkakati wa maisha yake kunahitaji nguvu, kunahitaji ujasiri na kunahitaji neema na imani pekee. Kama una imani huwezi katika mikakati hii kutimiza lile lengo. Paulo anatuambia katika somo hili anapomweleza Timotheo ambaye ni kijana ambaye pengine amekuwa askofu na ni kijana, kumwelekeza, anamwambia vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Kwa hiyo kuna kipindi, kuna kisehemu ambacho ilibidi akifanye hicho mpaka afikie pale. Vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, ninachosubiria taji pale mwisho. Na ndiyo maisha yetu. Maisha yetu yana malengo. Unapokuwa Mkristo, nasema naenda kanisani, nina malengo. Sijaenda kanisani nikae tu. Na ndio maana sinodi ya maaskofu inatukumbusha bado kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ninapoenda kanisani sio nikae tu, ni padri yule anaongoza misa ile, ni kuhani yule anaongoza misa ile, basi mimi nahudhuria. Hapana, niwe mshirika, niungane na wenzangu, niwe mshirika. Wagiriki wanasema koinonia. Mimi ni mmoja wao, nipo kati hapo, ni mmiliki wa adhimisho hili, nina nafasi yangu katika adhimisho. Bwana we nani niseme na awe rohoni mwako, sio naangalia tu na shangaa shangaa. Hapana, niitikie. Ndio maana yake ninashiriki, na baadaye Wanaposema nendeni na amani, najua kwamba ninatumwa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu na yale niliyosikia katika misa ile. Kwa hiyo ni muhimu nguvu, tuwe na nguvu hiyo na ujasiri wa kusimamia imani yetu, tusilegelegee kokote kule, uwe katika siasa, uwe katika shughuli yoyote ile, umtangaze Yesu Kristo kwa ujasiri, sio kushabikia shabikia tu, mtangaze Yesu. Wakati mwingine unaweza ukawa Mkristo huko kwenye siasa alafu ukamsaliti Yesu Kristo kama Yuda Iskarioti kwa tamaa mbaya, kwa kutokutenda inavyotakiwa, kwa sababu umejaa ubinafsi, na huu ndio unaokukokota wewe uache ukiuke hiyo misingi muhimu. Ni muhimu hilo, lazima tuangalie na tuungane na Petro na Paulo huyu anayetangaza hili, na katika tathmini ya maisha yangu na mimi naweza nikasema hivi kwamba vita nimevimaliza na mwendo nimeumaliza, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, nasubiria taji, au niko katika ulimwengu mwingine kwa sababu ya kutawaliwa na dunia hii ambayo inapita na ni danganyifu. Ukiangalia dunia ya leo ni dunia ambayo inatengeneza mila ya kifo, kutojali wewe unafanya nini, unaumwa shauri yako, lakini naangalia mimi kwanza. Umimi umetawala katika dunia yetu ya leo, na kwa sababu hiyo tusiposaidiana kama waumini, kama Wakristo, na sisi tutaingia katika mtego huo huo, katika gereza hilo la umimi, na tukiingia huko tunapotea. Na ndio maana Injili bado inatukumbusha maswali mawili ya kujitathmini. Tujue kuongea kuhusu watu wengine ni rahisi. Hata ukiangalia katika Injili ni rahisi. Yesu amewachukua mitume wake, amewaweka pembeni kabisa, na tena maeneo ya Kaisarea Filipi ni maeneo ya upagani, amewapeleka kule, na anapowapeleka kule ndio anawauliza swali, hivi watu wanasema mimi ni nani? Ni rahisi sana kujibu. Nimesikia wanasema wewe Yohana Mbatizaji. Na watu hawa wanaonekana kwamba wana wazo kuhusu Yesu, na ndio wanasema nabii. Kwa yale anayoyatenda aweza kama mtu wa kawaida, lazima ni nabii. Sasa nabii gani? Awe Yohana Mbatizaji, awe nani, awe nani, ametamka mambo mengi. Lakini swali linapowageukia, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Ni swali gumu. Ni swali gumu. Na ninyi mnasema mimi ni nani? Wamshukuru Petro. Pengine wengine walikuwa tayari matumbo yamekuwa moto tayari, tajibu nini? Kwa sababu mawazo yao yote ilikuwa ya kisiasa siasa. Amekuja kutupa uhuru, kutukabidhi maisha yetu tusiwe chini ya ukoloni tena. Lakini Petro aliyefunuliwa, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ungamo la imani. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika ungamo hilo anamtambulisha kwetu Yesu ni nani. Utambulisho wa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni Masiha, mpakwa mafuta wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio utambulisho tunauona hivi. Na sisi katika maisha yetu lazima tujiulize, kwa maisha yetu tunayoishi, kwa mwenendo wetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, ndivyo tunavyomtambulisha Yesu Kristo. Watu wanayasoma haya, hawatatuuliza kwamba Yesu pengine anaweza katuuliza vile leo anaongea na sisi leo, enyi waumini wafuasi wangu, leo katika ulimwengu geugeu, ulimwengu wa siasa za ajabu, ulimwengu wa utandawazi, watu wanasema mimi ni nani? Tumeona majibu ya aina mbalimbali. Wengi wanaanza kuabudu watu wengine, wengine wanaenda kwenye upako, wewe wapako, wanaabudu wengine tena si Yesu yule. Wamemtafsiri kwa namna mbalimbali, na ndio maana kuna ubatizo wa aina mbalimbali. Wanasema wengine wanabatizwa kwa moto, Tunaangalia kwenye mtandao sehemu moja, yule jamaa anasema kwamba anabatizwa kwa moto. Inabidi apite kwenye moto pale. Unakuunguza, unaungua vizuri tu. Lakini unapita pale amebatizwa. Lakini wengine wanafuata ya Zakayo, wanapanda kwenye mti juu kule. Mchungaji anasema Zakayo shuka, ndiye amebatizwa hiyo. Yote haya ni mambo ya ajabu yanatokea. Watu wanasema mimi ni nani? Na ukizubaa na wewe unaweza ukashangaa umekuwa Zakayo, unapanda juu ili mchungaji aseme Zakayo shuka, umeacha ukatoliki wako. Tunajua kwamba sisi Wakatoliki, wewe uliyebatizwa kuna alama ya kudumu moyoni mwako. Hata uende wapi na wapi, una alama ya kudumu. Hata siku ya mwisho utauliza, mimi nilienda wewe, nilienda kwa upako, nilienda kusifu kwenye nani, nikakanyaga mafuta nini na nini. Sasa mbona uliacha ukatoliki wako? Alama hii hapa. Na kurahisisha rahisisha. Sisi si Mungu ni yule yule tu. Wewe ukasema Mungu ni yule yule, kwa nini yule ni fulani na wewe ni fulani? Kama Mungu ni yule yule, kwa nini? Kwa nini tusiwe kitu kimoja? Lazima tujiulize. Na kama wewe unasema mimi Mkatoliki na mwingine anasema Mungu yule yule, tunapotea. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukajiuliza hata leo hii, watu wanasema Yesu ni nani? Yesu anatuuliza leo sisi waumini, sisi tunaoshiriki misa hii katika sherehe ya mitume Petro na Paulo, watu wanasema mimi ni nani? Tunaweza tukajibu. Na wewe unasema mimi ni nani? Utaweza kusema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yako mbona tofauti? Unaishi kinyume, unaishi tofauti na unavyoongea. Kwa maisha ya muumini, haya ndiyo yaseme kwa watu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu ninavyoishi, ninavyoshirikiana na familia yangu, ninavyowalea watoto wangu, ninavyoshiriki katika kanisa, ninavyoweka alama zangu zote katika kanisa, imani yangu, ninavyoshiriki, ndivyo ninamtangaza Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kinyume chake naigiza. Ndio hiyo hata tutathmini hivi. Kwa mtu anaweza kusema haya, mimi mwenyewe nikajifanyia tathmini. Watu wanasema mimi ni nani? Ni yule muumini aliyejificha kwenye kichaka cha kanisa? Au watu wanasema mimi ni nani? Anasema huyu ni mlevi, huyu ni mshirikina, huyu ni nani? Na wewe unasema mimi ni nani? Maanake kama ni rafiki yangu kwa sababu natafuta hela, atasema wewe yani mzuri kuliko dunia nzima, wewe nani, ili nipate zile hela. Haina maana. Lakini napojitathmini mwenyewe hivi, watu wanasema mimi ni nani? Na mimi mwenyewe nasema mimi ni nani? Mimi kama mimi. Nijiulize hili swali linisaidie kwenda mbele. Kwa tunapoangalia yote haya, tunayatathmini, tunaangalia na tunaenda katika mstari. Tunaona kwamba tunategemeana, tunaongozana, lazima tusaidiane, lazima tuombeane ili tuweze kufaulu hivi. Na lazima tuishi katika ukweli, tusiishi katika giza, ili Mungu atusaidie. Na tunapowaleta watoto wetu hawa ambao wanapata sakramenti ya kipaimara na komunyo ya kwanza, tunapokea wajibu kuwalea kadiri ya imani. Haya waliojifunza yasiishie kwenye makaratasi kuyaweka kichwani tu, ila yaweze kuonekana katika maisha yao wanavyoishi katika mitaa yao, katika familia zao, wakiwa shuleni kule wanakosoma, waendelee kuimarika. Na ndio maana tunasema ni sakramenti ya kipaimara. Katika sakramenti wanahakikishwa, wanaimarishwa na kufanywa kwamba ni kweli katika imani Katoliki, si vinginevyo. Ndio hiyo wanahakikishwa. Ndio maana walifanya mitihani, walifanya mambo mengi, lakini haijaishia katika mitihani. Mtihani mkubwa ni maisha yao wanavyoishi Kwa kuzingatia yale